You are watching to BW Media. Stay informed.
Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, nikukaribishe tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo tunaendelea na somo letu la 11, na ni matumaini yangu kwamba mpenzi mtazamaji umebarikiwa sana na somo lililopita. Tulikuwa somo la 10 lililokuwa linazungumzia njia, kweli na uzima. Naamini ulibarikiwa sana na somo hilo. Na leo juma hili tunaendelea na somo zuri kabisa, tunasonga mbele katika robo yetu hii ya 4, tunafunga mwaka kwa namna hii. Tulikuwa na lesoni nzuri inayozungumzia mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Sasa tuko somo la 11 mpenzi mtazamaji, linalosema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hili ni somo zuri sana na uungane pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kubarikiwa na vipindi hivi. Na fungu elekezi tutakalokuwa nalo juma hili linatoka kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wa 26. Nalo linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ni Yohana 14 mstari wa 26. Kuwa pamoja nasi mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na leo studio nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani. Nitakuwa na Martin Maduhu, lakini pia nitakuwa na Mugisha Edwin, lakini pia nitakuwa na mwinjilisti Eltumaini Mbasha. Hawa wote ni wachambuzi wetu, nitakuwa nao leo tukichambua mada hii kwa undani kabisa. Nami mtangazaji wako Miriam Esau. Tunapoanza somo letu hili, niweze kumkaribisha mwinjilisti atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakushukuru kutupatia nafasi hii ya kujifunza neno lako mchana wa leo. Tunakuomba uwe pamoja nasi tunapojifunza, utuelekeze, utufundishe, utuonye na kutufanya tuwe watii kwa yale yote tutakayojifunza katika neno lako. Tunaomba uwe nasi ukitawala mawazo yetu na nia zetu. Msaidie mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki aweze kuelewa fundisho la leo, na kwa sababu ni fundisho la kibiblia, tunaomba Roho wako Mtakatifu anayejua kutafsiri maandiko akamtafsirie mtazamaji na msikilizaji, akaelewe fundisho hili likamsaidie kwa ajili ya wokovu wake kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Tunaamini unakuwa nasi tunapoanza hadi mwisho wa kipindi hiki. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amina.
Amen.
Nashukuru sana mwinjilisti, na ombi hilo mpenzi mtazamaji sasa linatupeleka moja kwa moja katika kuangazia mada yetu hii ya juma hili. Niwakaribishe sana, karibuni.
Asante.
Sasa tunaendelea, tumeshapata ombi zuri kabisa hapa. Tunaendelea sasa na mwongozo wetu. Wachambuzi wangu leo tuna somo zuri kabisa. Naamini kila mmoja amelipitia na kuliona hapo, Baba, Mwana na Roho. Nipende kumkaribisha ndugu Mugisha aweze kutupisha katika utangulizi huu. Ni vitu gani tunavyoweza kuviangalia katika mada hii? Karibu.
Asante. Tumekuwa katika kitabu cha Yohana tukijifunza kile ambacho Yohana alikuwa anakieleza kuhusu Yesu, na mpaka tulipofikia tumeweza kuona Yohana akimwelezea Yesu kupitia ishara na miujiza aliyoifanya, akamweleza pia kupitia yale mijadala iliyokuwa ikifanyika ya wazi kabisa. Na sasa hatua hii tuliyofikia ni ambapo Yohana anamfunua Yesu anapozungumza nasi habari za Mungu kupitia zile kauli za mimi niko, ambazo zinafunua uungu wa Yesu, lakini pia zinafunua pia uungu unavyofanya kazi kwa pamoja. Na hapa sasa katika somo la leo tunakwenda kuzungumza kuhusu Baba, Mwana na Roho, nafsi tatu za uungu ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Na tutakwenda kumwona Yohana ameandika maneno yapi ambayo Yesu aliyazungumza yeye mwenyewe yaliyokuwa yakifunua umoja wa hizi nafsi na namna zilivyofanya kazi katika kumwokoa mwanadamu na namna mwanadamu anavyopaswa kuitikia katika upendo wa dhati wa hizi nafsi tatu za uungu. Asante.
Nashukuru sana kwa utangulizi huo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio mambo kadhaa ambayo tutaenda kuangalia katika somo letu la juma hili. Niweze kumkaribisha ndugu Martin tunapoendelea sasa na mwongozo wetu huu siku ya Jumapili hii. Tunakutana na Baba wa mbinguni. Karibu uweze kuzungumzia sehemu hii.
Asante. Tunaposema Baba wa mbinguni, pale mwanzo tumeona Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa anaanza na Baba wa mbinguni. Katika sala ambayo tumekuwa tukisali, sala kuu inaanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Katika somo hilo mwandishi anajaribu kueleza kwamba huyu Baba aliyeko mbinguni yupo katika nafasi ipi sasa katika uungu ambao tutakwenda kuangazia katika somo hili. Mtangulizi wa awali ameweka bayana kwamba tutaangazia Baba, tutaangazia Mwana, tutaangazia Roho Mtakatifu. Kumbe Baba wa mbinguni anajumuisha uungu wote katika utendaji wote, katika nafsi zote hizo tatu. Wakati Yesu akiwa na wanafunzi alifanyika Imanueli, Mungu pamoja nao. Na sasa tuna Roho Mtakatifu ambaye kwake ndipo tunaweza kumtukuza Mungu. Kumbe huko mbinguni ni mahali, ni makao ambapo Yesu wakati anaondoka alisema anakwenda kutuandalia aliko Baba nasi tuwepo. Hivyo nafasi ya Mungu ni juu mbinguni, lakini ni yuko pia pamoja nasi, yupo pia mioyoni mwetu. Sasa katika somo hilo kuna vipengele vikuu vinne ambavyo mwandishi amejaribu kuonyesha huyu Baba wa mbinguni ni baba wa namna gani. Kitu cha kwanza anazungumzia muumbaji. Katika kitabu kile cha Yohana inaonyesha kabisa, ukianza pale mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, na kwa vyote viliweza kufanyika kupitia huyo. Hivyo ni uumbaji, kitu cha kwanza kinachotoka kwa huyu Baba wa mbinguni. Lakini kitu cha pili ni mhukumu, kwamba Baba wa mbinguni kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wa Baba, tunapata ile nafasi ya kuhesabika kuwa haki. Na kitu kingine ni mpaji. Musa, wana wa Israeli wakati wanauliza kile chakula, kile mana, Yesu anakuja anasema kimeshuka juu, kimetoka kwa Baba. Na mwisho kabisa, Baba wa mbinguni ni pamoja na mwalimu, ni mwalimu pia. Katika Yohana ile 6 anajaribu kuelezea kwamba yote niliyowafundisheni yametoka kwa Baba, na Yesu anapotoka anasema atatupatia msaidizi atakayetusaidia kuyajua yote yaliyotoka kwa Baba. Kwa hiyo huyu Baba wa mbinguni ndiye Mungu mwenyewe, ndiye Kristo mwenyewe na ndiye Roho ambaye tangu mwanzo amekuwapo. Asante.
Nashukuru sana kwa uchambuzi huo mzuri kabisa kwa kuonesha ni majukumu gani ambayo Baba alikuwa anayatenda. Lakini pia mwinjilisti ukiongezea katika sehemu hiyo, lakini ukija kuchangia katika sehemu ya Jumatatu, Yesu na Baba. Karibu.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia ama kuzungumza kuhusiana na somo la 11 linalosema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukweli kuhusu Yesu na Baba. Biblia iko wazi katika Yohana 10 mstari wa 30, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Hiyo ni Biblia ya Kiswahili cha Kimvita. Lakini unapoenda tafsiri ile ya King James Version Biblia ya Kiingereza, tafsiri ya King James Version, Yesu anasema I and my Father are one. Maana yake mimi na Baba ni mmoja. Kuna tofauti ya umoja na mmoja. Sasa Yesu hasemi kwamba yeye na Baba ni umoja, lakini anasema yeye na Baba wao ni mmoja. Huo ndio ukweli ninaouona kuhusiana na Yesu na Baba, mahusiano kati ya Yesu na Baba. Lakini mahali pengine Yesu amesema pia ya kwamba ametumwa na Baba yake hapa duniani. Ametumwa na Baba yake hapa duniani kutekeleza mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Hii ni kusema ya kwamba Yesu na Baba lao ni moja. Kwa Yesu haji duniani kwa mapenzi yake, hajaja duniani kwa mapenzi yake kama alivyotaka yeye. Amekuja duniani kwa sababu ametumwa na Baba na anakuja kutekeleza mapenzi ya Baba hapa duniani. Ndiyo maana hata baada ya kufufuka kwake alirudi mbinguni akatoa taarifa kwa Baba ya kwamba kazi ulionituma kuifanya hatimaye nimeimaliza. Asante sana.
Lakini ndugu Mgisha, ukiendelea hapo, tunaona katika sehemu hii kuna swala la dhambi na tumaini ambalo limepatikana hapa.
Ndio.
Tukija kusoma katika tukianzia pale Edeni, wazazi wetu wa kwanza walipotenda dhambi, lakini pia ukizungumzia Edeni mpaka ni tumaini gani ambalo tunakuja kulipata sasa?
Asante. Jambo la kwanza, kabla ya yote, tunapaswa kutambua kwamba Mungu ndiye muumbaji, na mwandishi anasisitiza kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba. Yule Mungu anayezungumziwa ni Baba, Mwana na Roho, waliumba. Na walipoumba, anatueleza kwamba dunia yetu hii ilikuja kufanyiwa uumbaji maalum wa uhai, na lengo lake likiwa limelenga mahususi kwa mwanadamu. Na Mungu alimuumba mwanadamu ili awe na uhusiano binafsi na Mungu kwa upendo, lakini shetani aliingia na kuleta dhambi. Sasa ukisoma ile Mwanzo 3:7 na 9 utaona kwamba baada ya Adamu kutenda dhambi pamoja na Hawa, wao walijifanyia majani wakaifunika uchi zao na wakaenda kujificha. Lakini Mungu kwa upendo wake aliwafuata hadi huko huko walikojificha kwenda kuwapatia tumaini, kwani ni huko huko ndipo aliwapatia ahadi kwamba ataweka uadui kati ya nyoka na mwanamke, na hile ilionyesha kabisa kwamba anaweka ahadi yenye tumaini. Na cha zaidi ni kwamba uungu wenyewe ndio ulibeba dhambi ya mwanadamu. Yesu Kristo kama mwana akaja kufa msalabani kwa ajili ya ile dhambi, akabeba adhabu ya mwanadamu. Yaani dhambi alitenda mwanadamu, ila ni Mungu ndiye alikuja kuibeba adhabu ya dhambi hile. Na mwisho ni kwamba Yesu kupitia kifo chake msalabani alitoa uokovu kwa kila atakayeitika wito wa kumkubali. Maana ile Yohana 3:16 inasema kwa wote watakao mkubali wanapata uzima wa milele, lakini wale wote ambao watamkataa hukumu yao imekwisha kutokea tayari. Sasa wito wangu kwa mtazamaji ni kwamba Yesu alikwisha kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zote zilizowahi kutendwa, zinazotendwa na zitakazotendwa. Wewe jukumu lako ni kumkubali huyu Kristo na kujisalimisha kwake ukapate kupokea msamaha wa dhambi na zaidi uzima wa milele. Asante.
Asante sana. Ni tumaini lililoje kuona tumetenda dhambi, lakini Kristo mwenyewe, Mungu mwenyewe anashuka kwa ajili yetu. Nashukuru sana kwa uchanganuzi huo.
Asante.
Lakini karibu ndugu Martin, kama una mchango sehemu hiyo. Yesu na Baba.
Asante. Yesu na Baba wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Yesu na Baba ni kitu kimoja, na kitu hiki kimoja kilionyeshwa tangu pale mwanzo kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Ile Ni nafsi ya wingi inayoongea pale. Kumbe zoezi la uumbaji, hata mwana ambaye ndiye Yesu alikuwepo tangu mianzo ya ulimwengu huu, na zoezi la upatanisho, zoezi la ukombozi wa mwanadamu, Kristo amekuwepo, Mungu amekuwepo. Na mwisho, mara baada ya zoezi zima la ukombozi, azma yote ya uungu kuweza kutambulika au kuelezewa katika muktadha wa mwanadamu, asili ya dhambi, ni basi tu tuweze kupata ule uzima wa milele. Maana baada ya kuanguka dhambini, sisi wanadamu tulitanga mbali, tulipoteza ile sifa ya mfano wa uungu. Hivyo ilihitajika mpango kama huu ili sasa tuweze kupata tena sifa ile ambayo ilikuwepo pale awali. Hivyo Yesu na Baba ni jambo ambalo linaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani umoja huo umekuwa ukitenda kazi kwa namna ya kipekee, kwa namna ya upendo, kwa namna ya upole, ili tu tuweze kuokolewa, mimi pamoja na wewe, tuweze kutoka huko tulikokuwa tumepotea na tuweze kuingia sasa katika ule uzima wa milele.
Asante sana. Mungu alikuja kutukomboa na katika Kristo kuna uzima. Yeye ndiye chanzo cha uzima, na hili somo tumeshaliangazia. Yeye ndiye mwenye asili ya huo uzima, na kupitia kwake ndio sisi tunapata uzima tena, kwa sababu alituumba na yeye ndiye anayetufahamu. Alikuja tena kutuumba upya kwa kifo chake pale msalabani. Niupende kuwashukuru sana kwa mchango huo na ufafanuzi huo mzuri kabisa. Tunasonga mbele sasa, mwinjilisti, na lesoni yetu hii. Tunaenda kumjua mwana na kumjua Baba. Karibu.
Asante sana mwenyekiti, ninapenda nizungumzie sehemu hii kwa kusema hivi ya kwamba Yesu ni Mungu aliyekuja katika mwili wa mwanadamu. Ndivyo inavyozungumziwa hivyo, ndivyo Biblia inavyosema katika Timotheo wa kwanza sura ya 16, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Huyu ni Yesu anayezungumziwa hapa. Alidhihirishwa katika mwili. Akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu mbinguni, akachukuliwa juu katika utukufu. Anayezungumziwa hapa ni Yesu. Hakuna mwingine aliyechukuliwa juu katika utukufu, lakini ni Yesu baada ya kufufuka kwake. Yeye ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo niseme hivi ya kwamba Yesu ni Mungu aliyekuja katika maumbile ya kibinadamu au aliyekuja katika mwili kulingana na tulivyosoma Biblia, lakini Yesu alikuja kumfunua Baba. Watu wengi walipokuwa wanatafuta ushahidi wa wazi juu ya huyu Baba wa mbinguni, Yesu alijibu akawaambia, aliyeniona mimi amekwisha kumuona Baba. Katika Yohana 14 mstari wa 8, Filipo, Yohana 14 mstari wa 8, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi. Fungu la 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kumbe ukitaka kumjua Baba lazima upitie kwa Yesu, ndipo utakapomjua Baba. Na kama umemuona Yesu, umemuona Baba. Huwezi kumjua Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu Mungu Mwana, au niseme mwana wa Mungu, naweza nikatumia Viswahili vyote hivyo, mwana wa Mungu au Mungu Mwana. Kumjua mwana ni kumjua Baba. Ni kweli ya kwamba Hakuna aliyemuona Mungu wakati wote, Yohana 1:18. Hakuna aliyemuona Mungu wakati wote, ila Mungu mwana pekee aliyekuwepo katika kifua cha Baba, yeye ndiye aliyemfunua Baba. Kwa hiyo kumjua Yesu Kristo ni kumjua Baba. Asante.
Nashukuru sana, hilo ni swala la msingi kabisa. Hata ulivyosema mwinjilisti, Mungu alikuja katika umbile la binadamu, maana anakuambia hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hata wakati wa wana wa Israeli walipotaka kumuona Mungu walishindwa kutokana na ule utukufu wake alionao, kutokana na yale mamlaka alionayo. Akaamua kuchukua mwili ili aje kukaa kwetu tuweze kufuata vielelezo vyake. Nashukuru sana ndugu Mgisha, karibu kwa nyongeza katika sehemu hii.
Asante. Kristo ni nuru ambayo kupitia kwayo tunaweza kufahamu Mungu. Pasipo Kristo ni vigumu sana na haiwezekani tu kumfahamu huyu Mungu. Ndio sababu Kristo alikuja kumfunua. Akili za kibinadamu ni finyu sana kiasi kwamba hazina uwezo wa kupembua na kumjua Mungu kwa juhudi zao binafsi.
Kabisa kabisa.
Ila kupitia Kristo tunapata mwangaza wa kumjua. Mimi nimpendekezee mtazamaji kwamba ikiwa unataka kumfahamu Mungu, ukiwa unataka kufahamu ni kwa nini Mungu anafanya hivi, ni kwa nini hiki kipo hivi, kwa nini ulimwengu upo hivi, ni kwa nini Mungu anatawala lakini duniani maasi yameongezeka na nini, mpaka wakati wengine watu wanatamani kufikiria kama kana kwamba Mungu hayupo kitini pa enzi wala hatawali. Njoo utazame ulimwengu kupitia Kristo, utaelewa kwamba Mungu anatawala. Amempa kila mtu nafasi ya kumchagua Mungu kwa hiari, na hii nafasi haitadumu milele, ina kikomo. Fanya hima uje umwamini Kristo kabla haijafika wakati ambapo utaweza kufanya hivyo. Asante.
Nashukuru sana. Karibu ndugu Martin.
Yesu na Baba. Zipo kuna namna mbili ambayo huenda mtazamaji akawa anajiuliza kama ninavyojiuliza mimi kwamba iwaje basi uwepo mgawanyo huu au ni kwa nini unakuwa hivi? Kitu cha kwanza ambacho natamani mtazamaji aweze kutambua ni kwamba uungu hauwezi kueleweka, hauwezi kupokelewa katika mapokeo ambayo sisi tunataka tumuelewe Mungu. Ni mpaka yeye alivyojifunua ndivyo sisi tunaweza kumfahamu Mungu.
Kumfahamu. Yes.
Kitu cha kwanza ambacho watu wengi wamekuwa wakichanganya na wamekuwa wakifeli ni kutaka kujifunza, kutaka kusoma huku na huku, kuangalia historia, kuangalia na nini, ili tu waweze kuelewa asili hii ya uungu inafanyaje kazi kwa akili zao wenyewe.
Kwa akili zao wenyewe.
Hapo mwanadamu atapelea tu kutokana na asili yetu ya kibinadamu, si takatifu na si kamilifu kuweza kuyafikia mapenzi ya Mungu. Isaya anasema kwamba je, wewe hukujua au hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumbaji, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hivyo kitu cha kwanza katika uchunguzi wote tutakaofanya tuweke tu kikomo kwamba hatuwezi kuelewa zaidi ya yeye alivyotaka sisi tuweze kuelewa. Na kitu cha pili, kuna hatari hapa sasa kwa watazamaji na kwa watafiti na mwanadamu pale ambapo anaposhindwa kukubaliana au anapoondosha nafasi ya Mungu. Maana katika Zaburi ya 53 fungu la kwanza anasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu, wametenda uovu. Mtu anayesema kwamba hakuna Mungu ni dhahiri anafananishwa na mtu ambaye ni mpumbavu, atendaye uovu.
Biblia imesema.
Hivyo uungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, leo hii tunajadili kutokana na ufunuo ambao alitupatia kupitia Kristo na amekuwa akitupatia hata leo kupitia Roho Mtakatifu. Hivyo cha kumalizia katika Yesu na Baba, tunapoendelea na masomo haya, ni kwamba kitu hiki ni kimoja. Tuweze kujifunza kwa msaada wa msaidizi tuliyepewa. Tukitazama Mungu aliyefanyika mwana ambaye ndiye Yesu Kristo, tutaweza kumfahamu Baba aliyeko mbinguni. Asante.
Nashukuru sana. Hilo ni swala la msingi kabisa, maana watu wengi wanataka kufunua hili swala la uungu kwa akili zao wenyewe. Ni jambo ambalo haliwezekani na halitawezekana, maana akili zetu zina ukomo. Akili zetu haziwezi kuchunguza namna Mungu alivyo, lakini kwa sababu ya ubishi wetu tunataka kusema Mungu hakuna, kwa sababu tu tumeangalia vitu kadhaa tunaona. Kwa mpenzi mtazamaji, masomo haya yanapoletwa kwetu leo yanatufundisha ni namna gani tuweze kukubali kwa pale akili zetu zilipofikia. Lakini pia amehitimisha vizuri mnenaji hapo, Roho Mtakatifu atuongoze kuweza kuyachunguza mambo haya. Na kwa kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tuweze kupata mapumziko mafupi na tutarejea kwa ajili ya kuendelea na mwongozo wetu huu. Mpenzi mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Ni matumaini yangu kipengele kilichopita umeweza kubarikiwa sana. Tulikuwa tunazungumzia habari ya Baba na Mwana, na kwa sasa mpenzi mtazamaji, tunaelekea katika kipengele cha Roho Mtakatifu. Ndugu Mgisha, tunaanza na wewe sasa katika sehemu hii ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Karibu uelezee hapo. Karibu.
Asante. Roho Mtakatifu mara nyingi huwa hataji sana kama mlivyotuelezea, lakini ni kiungo muhimu sana katika kutuunganisha sisi na Kristo ama kutuunganisha sisi na Mungu, kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni moja.
Ndio.
Wao hufanya kazi kwa pamoja, lakini Yesu alivyowafunua ni kwamba Baba ndiye aliyemtuma Mwana kuja duniani, na baada ya Mwana kuamaliza kazi yake alimuacha Roho Mtakatifu. Ni katika utendaji kwamba Roho Mtakatifu ndiye hutusadikisha katika maisha ya kila siku kumfahamu huyu Mungu, kwa sababu tunaposoma maandiko Roho Mtakatifu hutusadikisha. Kazi kubwa ya huyu Roho Mtakatifu ni kutusadikisha yale ambayo Kristo ameyafunua. Kwa hiyo sasa kile ambacho Yesu anakieleza ni kwamba yeye baada ya kuondoka atatuachia aliyemwacha Roho Mtakatifu ambaye atakuwa pamoja nasi. Na huyu Roho yuko pamoja nasi, ndiye huyu ambaye kila tunapojifunza maandiko kuhusu Mungu, yeye hutupembulia ukweli na kutufanya tuuamini. Ni wazi kwamba hata yule ambaye haamini katika haya, upo wakati ambapo Roho huyu unena naye na kumwelekeza kwamba hiki ni kweli. Kitu ambacho mwanadamu hubakia kukifanya ni yeye ndiye ana maamuzi ya kuamua kwamba hapa niamini ila au hapa nisiamini. Lakini Roho Mtakatifu huufunua ukweli wote moyoni mwake. Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu ipo mpaka sasa ikinena mioyoni mwa kila mtu, ikimfunua ukweli kuhusu Yesu, ikifunua ukweli kuhusu Baba, kwamba Baba, Mwana na Roho ni wamoja, na kwa upendo wa dhati kabisa wanakuita leo uje ukapate kukaa chini ya upendo huu ambao ni upendo unaoleta uzima, upendo unaotawala milele. Asante.
Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri wa Roho Mtakatifu. Umeelezea kwa uzuri kabisa ambapo Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu hao wote wanafanya kazi kwa ushirikiano. Baada ya Yesu Kristo kumaliza kazi hapa duniani, akatuachia Roho Mtakatifu aendelee kutusadikisha yale ambayo Kristo ameyaishi katika mioyo yetu. Tunaposoma maandiko atuweze kufunuliwa, na anasema Roho Mtakatifu ndani yetu ambapo hujamuona, lakini anaishi ndani yetu. Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa. Ndugu Martin, tunapoendelea sasa katika sehemu hii ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana umuhimu gani katika maisha ya uongofu? Anaposema kutufanya kuwa wana watoto wa Mungu kinamna gani? Karibu.
Asante sana. Roho Mtakatifu na uongofu na maisha ya mwanadamu. Roho huyu Mtakatifu anakuja mara baada ya Yesu kwa kipindi chake kuwa ameondoka, ndipo Tunaona sasa uwepo wa huyu Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Injili hiyo ya Yohana sura ya 16 kuna mafungu machache hapa ambayo nitashare na mtazamaji. Fungu la 7, 16 fungu la 7 anasema hivi: lakini nawaambia kweli, yafaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, lakini nikienda nitamtuma kwenu. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona hapa ni kwamba msaidizi tupo naye, maana Yesu aliondoka kwa kipindi chake, hivyo msaidizi huyo tupo naye hata sasa. Na msaidizi huyo sasa anafanya nini? Anafanya hivi katika lile fungu la 8, naye atakapokuja atauthibitisha ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Nizungumzie vitu hivi viwili, dhambi pamoja na haki. Kila mmoja nafsini mwake kuna dhamiri huwa anaisikia, kuna roho waga anaisikia anapotaka kufanya jambo ambalo ni kinyume na utaratibu uliopo, aidha wa kisheria au wa Mungu. Kuna roho, kuna nafsi waga inamwambia si vema, kwa nini usiache, utapata hasara fulani ukifanya. Huyo ni Roho Mtakatifu, ni Mungu katika utendaji. Na kitu cha pili katika kuthibitisha ulimwengu ni kwa upande wa haki. Haki kwa maana gani? Haki kwa maana ya kwamba sote tunatambua ya kwamba Mungu sifa yake kuu ni upendo. Pamoja na upendo kuna uwezo wa kufanya kila kitu, na uwezo huo aliudhihirisha katika uumbaji na anaudhihirisha sasa. Katika Mwanzo utaona Roho wa Bwana aliketi juu ya vilindi vya maji. Kumbe Roho pia alikuwepo katika uumbaji. Na sifa kuu ya pili ya Mungu ni pamoja na kufahamu kila kitu ambacho kinatokea, omniscience, kwamba anajua. Na katika kujua huko tunashuhudia hata katika maisha yetu kwamba kuna wakati mwingine inatokea ilibidi ufanye jambo fulani lakini ukagairi, kama safari ilibidi ufanye lakini ukagairi, alafu baadaye ukaja kushukuru kwamba sikwenda bwana, laiti ningesafiri angenikuta haya. Huyo ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Na sifa kuu nyingine ambayo hata sasa tumekuwa tukiishi ni upendo ambao ulidhihirishwa kupitia Yesu mwenyewe, na kumpenda Mungu ndipo kuzishika amri zake. Hivyo Roho Mtakatifu huyu amekuwa ni kiungo muhimu sana katika maisha ya wokovu wa mwanadamu. Kupitia kwake vitu vyote vilifanyika, kupitia kwake vitu vyote vimekuwa vikifanyika hata sasa, na kupitia Roho huyo huyo Mtakatifu ndipo tutaweza kumwelewa na kufikia yale mapenzi ambayo tunasema mapenzi ya Mungu ni mazuri, daima ni mema. Hivyo Roho huyu hana budi kuwapo pamoja nasi ili kupitia kwake tuweze kutambua na tuweze kumfikia huyu Mungu. Asante.
Asante sana. Baada ya Yesu tulipatiwa Roho Mtakatifu ambaye tunaishi naye mpaka sasa. Mwinjilisti, ukisoma katika Biblia unaambiwa dhambi zote zinasamehewa. Mungu ni mwaminifu katika hilo, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi. Hii imekaaje hapo?
Iko hivi ya kwamba kwanza nimshukuru mwinjilisti Maduhu kwa kile ambacho amekwisha kukisema kuhusu Roho Mtakatifu na kazi yake, kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetusadikisha ukweli. Roho Mtakatifu ndiye anayetusadikisha dhambi, ndiye anayetujulisha ama kutuambia ya kwamba tumefanya dhambi na tunamhitaji Mwokozi. Sisi kama wanadamu hatuna utambuzi wa kuelewa ya kwamba hapa nimekengeuka ama nimekosea. Ni Roho Mtakatifu aseme na wewe ambaye ni mshauri, kiongozi na mwalimu, aniambie ya kwamba mimi ni mkosaji na ya kwamba namhitaji Kristo anayeokoa. Lakini kuhusiana na dhambi isiyosameheka, dhambi zote Biblia inasema dhambi zote zina msamaha. Maovu yote yanayotendeka humu duniani, tunapoenda mbele za Mungu kwa toba na maungamo, tukiomba msamaha, tunasamehewa. Sasa hii dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa nini inaitwa dhambi isiyosameheka? Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu imeitwa dhambi isiyosameheka. Ikoje hii dhambi? Haina maana ya kwamba kuna dhambi kubwa na ndogo. Hapa mahali watu wanachanganyikiwa. Nataka mpendwa mtazamaji na msikilizaji usikilize vizuri upate kuelewa. Hakuna dhambi kubwa na ndogo, na wala hakuna mbele za Mungu hakuna viwango vya msamaha, kwamba hapa akusamehe kidogo na hapa akusamehe sana. Lakini wakati sauti ya Roho Mtakatifu inaposema na mdhambi, wakati sauti ya Roho Mtakatifu inaponong'ona moyoni mwako, wakati ukweli unapowekwa wazi, mimi kama mwanadamu jukumu langu ni kuukubali na kuupokea ukweli huo kwa uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Pale ninapoukataa ukweli na kuendelea kubaki katika uongo, pale ninapoikataa sauti ya Roho Mtakatifu inayosihi kwa upole na kuendelea kubaki katika misimamo ya kibinadamu isiyo na ukweli, itafika mahali ambapo ile sauti ya Roho Mtakatifu itakoma. Sauti inayosihi kwa upole, sauti inayobembeleza, sauti inayonishawishi na kunivuta katika ukweli, sauti inayonielekeza katika mapenzi ya Mungu na katika njia anazozihitaji Mungu. Nitakapoendelea kuwa mkaidi na kushupaza shingo, itafika mahali sauti ya Roho Mtakatifu itakoma. Na sauti ya Roho Mtakatifu inapokoma, nitabaki nikiwa na dhambi zangu ambazo hazikusamehewa. Maana nimekuwa mkaidi. Roho Mtakatifu aliponielekeza nikakataa, nikashupaza shingo, nikawa mkaidi, nikawa mjeuri. Roho Mtakatifu akanyamaza. Roho Mtakatifu ananyamaza. Yesu naye anayetuombea kule mbinguni anatoka katika chumba chake cha maombezi.
Ndio.
Yesu anapotoka katika chumba chake cha maombezi, rehema imekoma na neema haipo tena. Ninaendelea kubaki na dhambi yangu ambayo haikutubiwa, haikuungamwa wala haikutubiwa na wala haikusamehewa. Na sasa Yesu ametoka kwenye chumba cha maombezi, Roho Mtakatifu amekoma kufanya kazi, inabaki kwangu dhambi isiyosameheka. Ninakufa na dhambi yangu, inaitwa dhambi isiyosameheka, maana haikutubiwa, haikuungamwa mpaka hatua ya mwisho rehema ilipokoma. Haikutubiwa wala haikuungamwa, dhambi isiyosameheka. Asante.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa, ambapo mpenzi mtazamaji inatakiwa aelewe hilo swala. Pale sauti ya Roho Mtakatifu inapokoma ndani ya moyo wako, maana watu wengi hawaamini uungu wa Yesu, wa uungu huu, kwa hiyo wanaamini katika bahati. Nilisikia sauti nasema ndani yangu. Amini machale. Yani watu wengi hawaamini katika utendaji kazi wa Roho, kwa hiyo wanaamini katika bahati na machale. Sasa mpenzi mtazamaji, hapo inatakiwa ujue kwamba ni Roho anayesema ndani yako, na pale itakapokoma utajiona kwamba huna bahati au inakuwaje? Kwa hiyo tuendelee kusikiliza sana sauti ya Mungu anaponena ndani ya mioyo yetu. Tunaenda mbele kabisa sasa, na tulishaona kazi za Roho Mtakatifu. Mojawapo pia ni kuwafanya na kuwapa uwezo watu kufanyika watoto wa Mungu. Na unaweza kusema ninakuwaje mtoto wa Mungu? Mungu anazaa au inakuwaje? Hapana, ni kwa kulifuata neno la Mungu na kulitumaini neno hilo. Tunaendelea mbele sasa, baada ya kuona sehemu ya Roho Mtakatifu na tumeichambua vizuri kabisa, tunakutana na ombi la Yesu.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Asante. Hapa kwenye ombi la Yesu ndipo wakati ambapo tunapaswa kuwa makini, kwa sababu katika wakati wote alipokuwa na wanafunzi, huu ndipo wakati alipokuwa anahitimisha. Sasa kama unafahamu misingi ya kuhitimisha, maanake unachukua zile pointi za muhimu ambazo ni za kukumbuka kila wakati, ndizo unahitimisha nazo. Kwa hiyo hapa kwenye conclusion yako maswala mengi ya kujifunza, na cha zaidi ni ombi la Yesu. Yesu alikuwa anaomba nini? Ndipo tunakumbuka kwamba katika Yohana 17 Yesu alikuwa akiwaombea hawa wanafunzi waweze kudumu katika ile kweli ambayo wamefundishwa, na ile kweli ikapate kufanya kazi katika maisha yao. Na cha zaidi ni kwamba Yesu alikuwa anawaombea hawa watu baada ya kuwa wanapokea ile kweli, wasikae nayo wao mioyoni mwao, watoke wakaiseme kwa watu wengine, ili watu walioko nje nao wakapate kuangaziwa na hii nuru. Ni sawa na kusema kwamba hii nuru baada ya kuwa wameipata, ilidhihirika kwamba waliambiwa wasiende mpaka Roho atakaposhuka, na baada ya kuwa ameshuka walitawanyika kwenda kuipeleka kote. Hili lilikuwa ni ombi la Yesu kwa hawa mitume. Kwa mimi nazungumzia hapo ni kwamba baada ya kuwa wamepata ile nuru na kuwa imefanya kazi kwenye maisha yao, sasa waondoke wakaiangaze ulimwenguni kote. Ni sawa na ilivyo kwetu leo kwamba baada ya kuwa umeipata nuru, kwa mfano kama tunapokuwa tunajadili masomo haya, tumejadili kuhusu Yesu ambaye ni uzima, ndiye kweli, ndiye njia. Ulipojifunza haya, je, umechukua hatua gani kuwafikishia watu wengine? Si nuru kwa ajili yako tu, ila wewe unapaswa kuwa ni kama karatasi ambayo mwanga ukigonga kwake unapenya na kwenda kufika kwa vitu vingine. Tuwe kama anga linavyoruhusu miale ya jua kupenya, kwamba anga linapoipokea ile mionzi inaruhusu ipenye itufikie sisi. Tusiwe kama ardhi hii ambayo ikipokea huu mwanga ina uzima haufiki chini, ila tujifunze kwa anga kwamba tukipata nuru turuhusu ifike na kwa watu wengine.
Inaangaza dunia nzima.
Yeah, asante.
Asante sana kwa ufafanuzi huo na kuongelea swala hilo la ombi la Yesu. Ndugu Martin, karibu kwa nyongeza sehemu hii.
Asante sana. Ombi la Yesu kimsingi ni ombi ambalo huenda lina kila kitu ambacho tumekuwa tukikijadili tangu mwanzo mpaka mwisho. Ombi hili linapatikana katika Yohana sura ya 17. Ombi hili limegawanyika katika makundi makuu matatu, naweza kusema hivyo. Kundi la kwanza ni Yesu anajiombea yeye mwenyewe. Katika Yohana hiyo 17 fungu la 5 anasema hivi, mkianzia fungu la 4, nimekutukuza wewe duniani kwa kuitimiza ile kazi ulionipa niifanye. Hivyo sasa Baba, unitukuze mbele zako kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja na wewe. Angalia anavyomalizia, kabla ulimwengu haujakuwako. Kumbe hata huyu Yesu aliyefanyika mwili akazaliwa alikuwa na utukufu kabla hata ya ulimwengu haujakuwako. Kwa maana rahisi ni kwamba ndiye muumbaji. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika ombi la Yesu, na hii ilikuwa kabla hajaelekea kukamatwa, kuteswa na kuweza kusulubiwa, ndipo anaomba ombi hili. Sehemu ya pili ya ombi la Yesu ni katika Yohana hiyo 17 fungu la 11. Hii ilikuwa anawaombea wanafunzi aliokuwa nao, na anaomba anasemaje katika fungu la 17 la Yohana hiyo? Mimi sasa simo tena ulimwenguni, lakini wao bado wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, uwalinde kwa uwezo wa jina lako ulilonipa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja. Ukiangalia kama sisi tulivyo wamoja, maana yeye Baba na Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo wanafunzi anaowaacha atakavyosulubishwa, atakavyoangikwa pale msalabani, na mwisho kwa utukufu kutwaliwa kwenda juu, wabaki na umoja huo huo kama yeye alivyokuwa nao. Na hapa pia kuna jibu la kwamba haombi Mungu awatoe katika ulimwengu kama Yesu alivyomaliza huduma yake akaondoka.
Mwanadamu ataendelea kuwapo ulimwenguni mpaka mwisho wa dunia itakapofika, lakini ombi la Yesu ilikuwa awalinde, yani Mungu awalinde na yule mwovu. Hivyo dhiki, mateso, kama ni sababu ya njaa, ni sababu ya maradhi, imefikia hatua unatamani kwamba utamatishe uhai wako, imefikia hatua unamkufuru kuwepo kwa Mungu. Unapoangalia shida unasema Mungu hayupo. Zitakuwepo na hazitoisha, lakini jambo la pekee ni kwamba Mungu atawalinda watu wake. Na ombi la mwisho, sehemu ya mwisho katika ombi la Yesu ni aliwaombea wote wanaomwamini. Hiyo ni Yohana hiyo hiyo 17 fungu la 20. Anasema kwamba siwaombei hawa peke yao, kwa maana ya wanafunzi sasa, bali nawaombea na wale wote watakaoniamini kupitia neno lao. Mchangiaji wa awali amesema wanafunzi hawa baada ya Yesu kumaliza huduma yake walikuwa na kazi kubwa ya kueneza Injili, na walieneza neno la Mungu. Wote waliosikia wakaamini. Yesu pia aliwaombea kwa Baba ya kwamba wao nao waweze kuwa nao ule uzima wa milele. Hivyo ombi hili la Yesu lilikuwa na umuhimu na limekuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na ukiangalia tunavyojadili uungu hivi leo. Kwa hiyo linatoa jibu la maswali yote yanayohusisha uungu na linatupatia tu tumaini kwamba mateso hayatokoma, dhiki hazitoisha, majaribu ya mwovu, hata wasiwasi hakutoisha, lakini tumezingirwa na damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hilo ndio lilikuwa ombi la Yesu. Asante.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo na umetupitisha katika vipengele tofauti tofauti ambavyo naamini mpenzi mtazamaji ameweza kupata kitu katika sehemu hiyo. Mwinjilisti, karibu tunapoendelea kuhitimisha sasa mjadala wetu wa juma hili, uzungumzie katika hili ombi la Yesu.
Mwinjilisti Maduhu ameliweka vizuri zaidi kama lilivyo katika Yohana 17, ya kwamba Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5 Yesu alikuwa akijiombea mwenyewe, lakini kuanzia fungu la 6 mpaka 19 alikuwa anawaombea wanafunzi wake, lakini fungu la 20 mpaka fungu la 26 mwisho wa sura hiyo alikuwa akiwaombea watu wengine watakao kuja kumwamini baadaye. Kwa nini Yesu aliwaombea? Alikuwa anatamani waendelee kubaki katika mafundisho aliyowafundisha, aliyowaelekeza wale waliomwamini na watakaoendelea kumwamini wabaki katika mafundisho aliyowafundisha. Wanafunzi wake ambao wamefanya kazi naye, wametembea naye kwa kipindi kirefu, waendelee kuiga mfano wa Yesu na tabia ya Yesu katika huduma yao na katika utendaji wao. Lakini pia Yesu, tunapata kielelezo kwa Yesu. Yesu anajiombea mwenyewe kwa Baba. Ni mara ngapi tumejiombea wenyewe? Mungu atusaidie katika eneo hilo. Yesu ambaye ni kielelezo chetu, ni Mwokozi wetu, ni Masihi tunayemtegemea, tunayempenda na tunayemwamini, yeye mwenyewe alijiombea. Ni mara ngapi tumepata nafasi za kujiombea sisi wenyewe? Hilo ni jambo unaweza kuona ni jambo la kawaida sana, lakini tuchukue mfano kwa Yesu. Yesu alijiombea mwenyewe. Ina maana katika ukamilifu wa Yesu, lakini bado alimhitaji Baba. Kuomba maana yake ameona ya kwamba peke yake hawezi, kwa sababu alivaa ubinadamu, akaona peke yake hawezi bila msaada wa Baba. Hapa ndipo tunapozidi kuona connection au muunganiko kati ya Yesu na Baba, kwa sababu Yesu hafanyi bila msaada wa Baba. Ndio maana waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 8, waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 8, Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sasa nenda kwa ile Biblia ya Kiingereza, King James Version, inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Waswahili tutofautishe hapa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna tofauti kati ya umoja na mmoja.
Sasa Biblia ya Kiingereza King James Version inasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wao ni mmoja. Baba na Neno na Roho Mtakatifu wao ni mmoja. Baba na Yesu na Roho Mtakatifu wao ni mmoja. Ni kitu kile kile. Kwa hiyo mwingine atasema Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Mwingine atasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwingine atasema Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Kitu ni kile kile, lakini kikubwa unachotakiwa kukielewa ni kwamba hawa watatu, hizi nafsi tatu ni Mungu huyu mmoja. Unaposema Mungu umegusa hizi nafsi tatu. Umegusa Baba, umegusa Mwana nikimaanisha Yesu, pamoja na Roho Mtakatifu. Hakuna uungu wa nafsi moja. Ili uungu ukamilike ni lazima kuwepo hizi nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Wao ni Mungu mmoja. Sasa unaweza ukaulizwa swali, sasa mkubwa ni nani? Kuna marafiki zetu huwa wanatuuliza maswali kama hayo.
Maana ukizingatia anatenda mambo hayo, Baba hatujamuona akishuka kutenda kazi.
Sasa ninatamani walio na maswali ya namna hiyo watege sikio vizuri. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ikiwa ulikuwa unajiuliza maswali mengi kuhusiana na fundisho hili, naomba uelewe vizuri. Hakuna mkubwa na mdogo. Baba na Yesu na Roho Mtakatifu, hakuna mkubwa na mdogo, maana nafsi hizi tatu ni mmoja, ni Mungu mmoja. Kwa hiyo nikisema Baba, Yesu na Roho Mtakatifu, nimemaanisha Mungu mmoja. Nikisema Mungu mmoja, nimemaanisha Baba, Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naomba ulielewe hilo vizuri. Katika fungu letu la kukariri, naomba niliweke wazi kulingana na fungu letu la kukariri tunapoenda kumaliza sasa. Fungu letu la kukariri limevizungumzia vyote vitatu. Angalia vizuri. Yesu anasema lakini huyo msaidizi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, tayari Roho Mtakatifu ametajwa, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Hapa tayari Baba ametajwa pamoja na nani? Ni ya Yesu. Roho Mtakatifu ametajwa, Baba ametajwa na Yesu ametajwa. Anasema ambaye Baba atapeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Katika fungu hili tumewaona wote watatu. Tumemwona Baba yuko hapa, Yesu yuko hapa na Roho Mtakatifu tumemwona hapa. Lakini hebu njoo katika fungu la Yohana hiyo hiyo 14, Yohana 14, hebu nenda fungu la 16, Yohana 14 mstari wa 16 inasema, nami nitamuomba Baba. Baba tayari ametajwa hapa. Nataka tuone utatu mtakatifu katika Biblia. Tumuone Baba na Mwana na Roho Mtakatifu katika Biblia. Nami nitamuomba Baba. Baba si ametajwa hapa? Naye atawapa msaidizi mwingine. Huyu msaidizi si mwingine, ni Roho Mtakatifu, ili akae nanyi hata milele. Anayesema maneno haya ni Yesu. Ndiye anayesema maneno haya, lakini ndani ya maneno yake anamtaja Baba na Roho Mtakatifu. Alafu fungu la 17 anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hebu nenda fungu la Yohana 15 fungu la 26. Yohana 15:26. Biblia inasema lakini ajapo huyo msaidizi, msaidizi ni Roho Mtakatifu, nitakayewapelekea kutoka kwa Baba. Msaidizi Roho Mtakatifu ametajwa, Baba naye ametajwa. Huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Anayesema hivyo ni Yesu. Kwa hiyo hapo tayari tumeona tena Yesu anatajwa, Roho Mtakatifu anatajwa na Baba anafanyaje? Anatajwa. Kwamba nafsi hizi tatu zinafanya kazi kwa pamoja, haziachani. Tatizo letu ni kutaka kumwelewa Mungu kama tunavyotaka sisi, tofauti na alivyojifunua katika neno lake. Ndio maana watangulizi wenzangu wametangulia kusoma mafungo ya Biblia Katika Isaya 40 mstari wa 28 ya kwamba, hebu naomba turejee tena pale na mafungu mengine mawili tunapoenda kumalizia sasa. Isaya 40 mstari wa 28. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, naomba uwe makini hapo. Isaya 40 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Yaani tunamjifunza Mungu na kumwelewa kwa namna alivyojifunua. Na kwa namna alivyojifunua yeye mwenyewe alishajua ya kwamba itatutosha sisi kumwelewa na kuokolewa. Usimlazimishe Mungu kujifunua zaidi kwa namna ambayo hutamuelewa. Yaani kama Mungu angejifunua zaidi kuliko hivi alivyojifunua, tusingemuelewa, tungechanganyikiwa. Na hata hivyo asingebaki kuwa Mungu, huenda angekuwa tu mwanadamu. Lakini ili uelewe hili nalolisema, Isaya 45 mstari wa 15. Naenda haraka kidogo kwa sababu ya muda. Isaya 45 mstari wa 15 anasema, hakika wewe umungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Ni Mungu anayejificha, anajifunua kwa kiwango anachojua ya kwamba hawa wanadamu kulingana na ufahamu wao itawatosha kunielewa na kuokolewa. Akijifunua zaidi tutachanganyikiwa, huenda tutaasi na hatutamuelewa. Yeye ni Mungu anayejificha, Mungu ujifichaye. Lakini napoenda kumaliza, Warumi 11 mstari wa 33, Warumi 11 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Huyu ni Mungu. Kwa hiyo tunapojifunza fundisho hili la uungu au Utatu Mtakatifu, tuelewe ya kwamba moja, hakuna mkubwa na mdogo. Kuwepo kwa nafsi tatu huru zinazojitegemea za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu haiondoi ukweli juu ya kuwepo kwa Mungu mmoja. Na ukweli juu ya kuwepo kwa Mungu mmoja haiondoi ukweli juu ya kuwepo kwa nafsi tatu huru zinazojitegemea za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaja na msimamo wako ukasema, kwa sababu kuna Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, basi Mungu ni watatu. Huo ni uongo. Narudia tena ya kwamba pamoja na kwamba kuna nafsi tatu za uungu zinazojitegemea, kila nafsi ikisimama yenyewe, lakini zikishirikiana katika utendaji, hilo halifuti wala haliondoi ukweli kwamba Mungu ni mmoja. Kumbuka tumeshasoma waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 8 ikasema watatu hawa ni mmoja. Mungu atusaidie.
Amina. Yaani mwinjilisti, kwa maelezo hayo uliyoyatoa, yaani ni matumaini yangu kwamba msikilizaji na mtazamaji kuna kitu kapata. Yaani kile tulichofunuliwa ni sisi na vizazi vyetu. Akili za Mungu, mpenzi mtazamaji, hazichunguziki. Kile alichokufunulia na akataka uelewe, basi ishia hapo. Usitake kuendelea kwa akili zako na ukamkufuru Mungu. Nikushukuru sana mwinjilisti kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa. Tunapoendelea sasa kufunga katika somo hili tuliokuwa nalo juma hili, tukizungumzia Baba, Mwana na Roho. Ndugu Mgisha, una mambo gani ya kumwambia mpenzi mtazamaji kuhusiana na somo hili yote tuliyopitia? Anaweza kutoka na kitu gani kutumia katika wokovu wake?
Asante. Mengi ameyazungumza tayari mwinjilisti, lakini jambo ambalo nalisisitiza ni kwamba Mwenyezi Mungu ni kupitia upendo wake aliamua kujifunua kwa nafsi tatu, lakini wanadamu wametumia hilo kumfanya asiwe Mungu. Kwao ni jambo la ajabu, yaani kwamba yeye kwa kujishusha kuwa mwanadamu, kufa msalabani kwa malipo ya dhambi zetu, sisi tunatumia kama kigezo kumshusha kwamba asiwe ni Mungu.
Tunaona tuko sawa.
Kwa kweli haujawa salama ukiwa na imani hiyo, rejea kwa imani ya Mungu.
Ni kweli.
Na jambo langu la mwisho kabisa ni mafungu mawili ambayo Yohana ameyanoti katika ile hotuba ya Yesu ya Yohana 17, naomba nisome. Anasema, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, Na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Na mwisho, nami naliwajulisha jina lako, tena naliwajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Liwe ni ombi lako na langu kila siku, tuendelee kudumu katika pendo la Mungu, katika pendo hili ambalo tumefunuliwa kupitia Kristo.
Amina.
Mwenyezi Mungu akubariki na kila siku ukapate kupiga hatua zaidi kusogelea kiti cha enzi kuliko na upendo wa Mungu usiojificha ila umefunuliwa katika Kristo. Asante.
Amina. Mungu atusaidie. Karibu ndugu Martin.
Asante sana kwa mtazamaji na mfuatiliaji ambaye alikuwa akifuatilia toka mwanzo mpaka sasa. Nipende kumpatia kielelezo hiki kwamba jaribu kufikiria mara baada ya uumbaji maisha ya Adam na Eva katika bustani ile. Jaribu kufikiria walikuwa wakionana vipi na Mungu muumbaji. Kisha ukishafikiria hivyo, njoo wakati wameanguka dhambini. Bila shaka Adam na Eva walitambua Mungu huyu mmoja, na wakati Mungu anakuja anawatafuta, anawauliza wako wapi, wanasema wamejificha
Wakati Mungu anakuja anawatafuta, anawauliza wako wapi, wanasema wamejificha kwa huyo huyo mmoja.
Alafu kisha njoo fikiria katika maisha yetu hivi leo mara baada ya kuanguka dhambini, wakati Kristo sasa anakuja ili kutukomboa. Ni vitu viwili katika muktadha tofauti, kabla ya dhambi na baada ya dhambi. Kipindi hiki baada ya dhambi ndipo imeleta maswali mengi. Leo tumejadili hapa juu ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tumeona kabisa ni kitu hiki kimoja, Mungu ni yule yule, hakuna mkubwa wala mdogo, ila tu katika namna
Kimoja.
Yake ya kutufikia sisi, katika namna yake ya kurejesha.
yake ya kutufikia sisi, katika namna yake ya kurejesha kile kitu kamili kilichokuwepo pale awali kabla ya dhambi kuingia, ndipo anakuja katika sura hizi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo tunavyoangalia vielelezo hivi viwili katika muktadha huu miwili, kabla ya dhambi na baada ya dhambi, ndipo tunakuja tunathibitisha na tunaona kabisa hakika Mungu ni yule yule mmoja, na kwa kuwa ni yule yule mmoja, ametenda vile, amefanya vile kwa upendo wake, kwa mapenzi yake mema, mara baada ya sisi kupotea kidogo, ili tu tuweze kuwa na sura tena ile ambayo aliitengeneza pale awali. Hivyo neno la mwisho kwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu ni kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni huyo huyo, ni mmoja, na ifahamike tu hivyo. Na licha ya hizi tofauti ambazo zimekuwa zikijadiliwa, zimekuwa wakati mwingine zikizua taharuki, ni kwamba yote haya kuna ukomo katika asili yetu ya kibinadamu maadamu imekwisha haribiwa na dhambi. Kipindi wana wa Israeli wanataka kumuona Mungu alivyotokea pale, uliona walikimbia. Yani hauwezi kupata sura kamili ya Mungu isipokuwa yeye anataka wewe uone nini, kama ambavyo mwinjilisti amesema. Hivyo yote haya leo tumeyaona kwa mapenzi yake mema ambayo alihitaji sisi tutambue mpango wa wokovu ambao ametupatia. Asante.
Nashukuru sana kwa tumaini hilo ambalo mpenzi mtazamaji anaondoka nalo katika somo hili. Mwinjilisti, labda kuna kingine unataka kusema au ushamaliza?
Kwa kweli viko vingi vya kusema, labda na mimi nizungumze kidogo kuhusu, tunapoelekea miisho hii, nizungumze kidogo kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni amekuwa kiungo kikubwa katika swala zima la ukombozi wa mwanadamu. Maana hata kuzaliwa kwa Yesu, Biblia inasema alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Uwezo sahihi.
Bikira Maria aliambiwa nguvu zake aliye juu zitakukalia na Roho wake atakujilia.
na kiumbe kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo utakuta ya kwamba kitendo cha Yesu kushuka kutoka mbinguni kwa njia ya muujiza usioelezeka kibinadamu, yaani hakuna lugha ya kibinadamu inayotosha kuelezea muujiza huu wa Mungu kuvaa ubinadamu. Namna Yesu alivyoshuka kutoka mbinguni akaingia katika mwili wa mwanadamu, akaingia katika tumbo la Bikira Maria, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa amekuwa mchango mkubwa kwa habari ya kuleta ukombozi wa mwanadamu. Lakini pia ni nukuu katika kitabu cha Matendo ya Mitume kile cha Roho ya Unabii, Acts of the Apostles, ukurasa wa 52. Inasema hivi: asili ya Roho Mtakatifu ni siri. Wapendwa, ni nini? Wanadamu hawawezi kuielezea. Yaani hata hivi tulivyojaribu kumuelezea Roho Mtakatifu, kumbe hatuwezi. Yaani hatujamuelezea Roho Mtakatifu kama inavyotakiwa, na hatuwezi tu. Wanadamu hawawezi kuielezea kwa sababu Bwana hakuwafunulia kuhusu siri za jinsi hii ambazo ni za kina sana kwa mwanadamu kuweza kufahamu. Ukimya ni jambo jema sana. Yaani ni kwamba hivi sisi tuzungumze kulingana na upeo wetu Mungu aliyotujalia kuhusiana na uungu, kuhusiana na Baba, kuhusiana na Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa upeo Mungu aliyotujalia na kwa elimu Mungu aliyotujalia kuelewa maandiko yalivyozungumza, tumuelezee. Lakini kuna mambo yaliyofichwa tusiyatafute. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 29, Biblia inasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, lakini yasiyofunuliwa ni ya Mungu. Sasa tusitafute yasiyofunuliwa, yale yaliyofichika ambayo Mungu ameyaficha kwa faida zake mwenyewe, kwa namna alivyoona, tusishughulike na, tushughulike na haya yaliyofunuliwa kwetu, yatusaidie katika wokovu wetu na katika safari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Nikukaribishe tena katika mwongozo ujao. Mpenzi mtazamaji, tunaenda kumaliza robo hii ya nne, ndio mwaka tunavyoenda kuumaliza hivyo. Tumebakiza masomo mawili tu ili kuweza kuhitimisha robo hii ya nne. Nikukaribishe uendelee kuwa pamoja nasi katika mfululizo wa vipindi vingine vinavyofuata. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Nipende kukaribisha uendelee kuwa nasi, endelea kusubscribe, kushare na kulike kwa watu wengine waweze kubarikiwa na vipindi hivi. Lakini usisite kutupatia maoni yako kupitia namba zinazopita hapo chini, nasi tutaweza kuyafanyia kazi kwa ajili ya ufanisi wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau. Mungu akubariki.
BWTV, BWTV.